Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo la hai. Bwana asifiwe. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Tegemea muujiza leo. Tegemea mabadiliko, tegemea baraka, tegemea rehema, tegemea ushindi katika jina la Yesu. Naomba tuketi tafadhali. Asubuhi ya leo napenda nichukue fursa hii mbele za Bwana Mungu aliye hai kuweza kukaribisha katika ibada maalum ya siku ya leo, ibada ya utukufu, ibada ya baraka. Na imempendeza Roho wa Kristo we ambaye umekuja mahali hapa uweze kujifunza kitu. Ninaomba kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya neno la Mungu tusogee viti vya mbele pamoja katika jina la Yesu. Katika mambo ya kiroho sio vizuri kuacha nafasi za viti. Kwa naomba tafadhali hakikisha kiti cha mbele yako umekaa katika jina la Yesu. Naomba uketi, msaidieni baba aweze kukaa katika jina la Yesu. Tuweze kukaa kiti cha mbele, kisha kiti cha mbele yako kimekaliwa katika jina la Yesu. Huwa tuache nafasi viti vya mbele kwa utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda katika sehemu ya kwanza ya ibada yetu ya leo, na kama ilivyo ada, kama una Biblia yako, ninapenda nikupe jina la somo la asubuhi ya leo, linaitwa Vita vya ajabu katika maisha. Vita vya ajabu katika maisha. Vita vya ajabu katika maisha. Ni nini hicho? Vita maana yake kwamba kuna vitu viwili. Kwenye vita watu wanauawa. Kwenye vita watu wanaumia. Kwenye vita watu wanapata uharibifu. Mambo matatu. Na ukisoma kitabu cha Yohana 10 sura ya 10, anasema adui aji ila achinje, kuua au kuharibu. Kwa ndio maana Yesu Kristo anasema nimewapa nyinyi mamlaka ya kukanyaga pepo, majini na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowashinda. Maana yake ni kwamba kuna adui. Bwana Yesu hakumtaja shetani kama shetani sehemu nyingi, alimtaja kama adui. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 akatuelezea vizuri kwamba jamani, nyie msizani mko kimya kimya, Ukristo ni vita. Ukristo ni vita. Na akasema basi mjua mpigani katika mwili, mnapigana katika roho. Hivyo vaeni silaha zote za Mungu muweze kushinda. Na silaha kubwa ambayo inazuia mishale ya moto ya adui inaitwa silaha gani? Imani. Hiyo ndio ngao ya imani, kuzuia mishale ya moto. Kwa kumbe adui anapiga mishale ya moto, na ukizubaa imekula kwako. Wapendwa, wale ambao wanaangalia vita vya Urusi leo, vita sio lele mama. Vijana wengi katika kizazi hiki hawajapitia wakati wa vita. Kizazi kidogo kilichopita walipitia vita vya Kagera. Vita sio lele mama, ni kufa au kupata. Sasa ukiishi maisha ya Kikristo kama vile ni maisha ya kawaida, naomba nikwambie wazi, utapigika mpaka utajuta. Lakini leo asubuhi ninatamani Roho Mtakatifu akufungulie ndani ya moyo wako uelewe maana ya vita vya ajabu maishani. Kuna vita vya kawaida. Vita vya kawaida unamuona adui. Juzi wale wanaangalia mikanda, mmesikia Russia alichokifanya sasa hivi kule Ukraine. Mmekaa hapa, inakuja ndege isiyokuwa na rubani, alafu inapiga, alafu inaondoka. Adui haji mwenyewe. Kwa hiyo sikumwona anatokea kule kushoto wala kulia, anapiga juu kwa juu, alafu mnashangaa tu matokeo yametokea, jengo lote limeanguka chini. Ndio tunaita vita vya ajabu. Kuna vita vya kawaida. Walianza vita vya kawaida, wanachukua mji wa kwanza, wanachukua mji wa pili, tunajua adui anatokea kule. Lakini vita vya sasa hivi wanaopigana kule Russia, wanapigana vita vya ajabu. Sasa ndio maisha ya Ukristo yana vita nyingi za ajabu, wewe mwenyewe uelewe. Ngoja nikwambie kuanzia. Kumbuke Adamu. Adamu ameumbwa katika bustani ya Edeni. Hajakaa sawa, akatokea shetani. Hakujua hata kama atakuwepo shetani. Akamdanganya mkewe Adamu, akumdanganya Adamu mwenyewe. Vita vikaanzia kwa Adamu. Baada ya mkewe kudanganywa, Mungu akamfukuza Adamu katika bustani ya Edeni. Unajiuliza imetokea wapi? Hakumjua hata adui anatokea wapi. Leo kuna watu wengi hapa wametafuta ajira, ajira haziji.
Wametafuta mume aweze kuolewa, mume haonekani. Kila mwanaume anayekuja anatoweka, ajui kwa nini anatoweka. Ni binti amejiweka vizuri, akijiangalia kwenye kioo hana kasoro yoyote, na yule mwanamke ambaye ni mbaya jirani yake ndo anaolewa, anatangaza na harusi, anajiuliza, nimemtumikia Mungu, nimeokoka, nimemjua Kristo Yesu, nini kinatokea? Mambo yanaendelea haya. Kuna mtu ambaye ameanza kazi miaka 10 iliyopita, lakini mfukoni mwake kila siku pesa inayoingia inatoboka. Anajiuliza, nifanyeje niweze kutoka kwenye maisha ya choka mbaya niingie maisha mengine? Kuna nini kimetokea katika maisha yangu? Inaitwa vita. Nyumbani kwetu nikiangalia wote choka mbaya, matatizo matupu. Nini kiko nyuma ya pazia? Kuna nini kinafanya katika familia yetu watu wote wanaolewa wanakaa miaka 3 wote wanaacha ndoa? Kuna nini? Nini kinazuia katika nyumba yetu au katika maisha yangu nisipate mtoto? Kuna kitu gani? Mpendwa, nyuma ya pazia kuna adui amekaa na meno yake, anapiga vita visivyo vya kawaida kinyume cha maisha yako. Sasa leo ninatamani Mungu atufunulie tuweze kuona nyuma ya pazia kuna kitu gani. Na tutakapoenda kuomba asubuhi ya leo, ninaona maisha ya watu wengi yakifunguliwa katika jina la Yesu. Ninaona watu wakitoka katika maisha ambayo yalikuwa na maumivu makubwa wakiingia katika furaha, amani ya milele katika jina la Yesu. Kwa sikiliza kwa makini, ili tutakapoenda kuomba ikawe ni kwa ajili ya kutoa hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Vita ni nini? Vita ni shida. Vita ni maumivu. Vita ni mateso. Mtu mmoja nilikutana naye mwanamke akaniambia, nikimwona tu mume wangu anakuja mlangoni najisikia kutaka kutapika. Sielewi nini kimeingia katika moyo wangu, nikimwona tu nasikia kutapika. Mwanaume anasema naye mke wangu nikimwangalia namtamani kumuona kama ni mke wangu ambaye nataka tuishi naye vizuri, lakini naona kila akiniona ananichukia, maana ananifyonya. Mwingine akasema nikasikia tu nimemfyonya mume wangu, nimeenda zangu chumbani, nimebamiza mlango. Nini kimetokea katika moyo wa huyu mwanamke anafanya vitu vya kijinga kiasi hicho? Mwingine juzi anipigia simu akaniambia akiingia wakati wa period, wakati wa mzunguko, akitoka tu nje lazima achukue mchanga kwenye barabara aanze kutafuna. Ameokoka, lakini asikia kitu kinamwambia tuchukue mchanga anaanza kutafuna. Inabidi kama siku hiyo akiingia afunge mlango wa chumbani kwake akae chumbani hivi hivi anaenda kutafuna. Naita vita. Naomba nirudie tena, vita. Mwingine akasema nikianza kulala nasikia moyo unakuwa unaanza kama unapaa. Kwa inabidi nitafute hata dawa au nisilale kwa muda fulani, nilale kistaili fulani. Nikigeukia kushoto siwezi kulala, nikigeukia kulia siwezi kulala. Inabidi nilale staili nyingine. Naongea habari za vita, wapendwa. Ninaongea juu ya vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya binadamu, ye mwenyewe aelewi kwa nini vinatokea. Mmoja mwezi uliopita akaniambia, mchungaji, nilikuwa nimekaa ofisini, ghafla nikasikia sauti inaniambia andika barua kuacha kazi, andika barua kuacha kazi. Anasema nikachukua karatasi nikaandika barua. Akaenda kwa bosi wake akampatia barua. Ashukuriwe Mungu, bosi wake alikuwa ni mtu mwenye hekima, akamuita akamkalisha, akamwambia kwa nini unaacha kazi? Akamwambia nimechoka bwana, nikafanya biashara, nimeambiwa kwamba kwenye biashara kunaweza kuwa vizuri zaidi. Lakini anasema anafanya yote hayo, aelewi kwa nini anafanya vile. Yule bosi akamwambia nenda kafikiria siku mbili. Siku ambayo anaenda kufikiria ndo kanipigia simu. Akamwambia mpendwa, kuna mshale umetumwa kwako. Adui amekamata fahamu zako, amekuruhusu ufanye jambo ambalo litakuletea matatizo makubwa katika maisha yako. Ina maana ndani yako kuna ustawi mkubwa na huduma kubwa ya Mungu, lakini adui hapendi kuona ikitokea katika maisha yako. Twende tuombe. Nikamwambia funga. Usiku akaota ndoto. Alipoota ndoto akaona kuna watu katika ofisi ambao wanafanya nao kazi ambao wamekuwa wakipigana naye vita kwa muda mrefu, na anawaona wanaingia katika nyumba ambayo ina rangi nyekundu, yani male matambaa mekundu. Akashtuka, akajua kumbe kuna watu wameenda kwa mganga, wamempigania kwa namna nyingine yoyote, wameshindwa, wameamua sasa yeye mwenyewe ajipige ngwala. Kwa asubuhi anaamka anasema hutaki kazi. Alipoenda kwa bosi wake, bosi wake akamwambia nilijua sio wewe. Akamwambia chukua barua yako ichane. Ninaongea habari za vita. Mmoja dada anasema nimeamua kuondoka nyumbani kwa mke wangu, kwa mume wangu.
Umeondoka kwa nini? Ah, sitaki tu. Ngoja tukae kwanza tupumzike. Amekukosea nini? Akupi hela, ananipa. Aleti chakula, analeta. Sasa nini imetokea? Ah, mimi sitaki tu. Sijui kama unanielewa hii vita naisema. Mwingine anaamka asubuhi, toka asubuhi mpaka jioni anasema nasikia vizuri, namwambia tu angalia simu. Hawezi kufanya kazi yoyote. Yeye ni simu tu. Akitaka kutoka nasikia shida, tabu moyoni. Mpendwa, ninaongea habari za vita vya maisha. Ninaongea habari za vita ambavyo vinaweza kutokea kwenye maisha ambavyo huvielewi. Kwa nini kunakuwa na vita? Hem, tufungue pamoja kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza. Bwana atakupa Biblia, nitatumia skrini kwa ajili ya kuweza kuelezea. Lakini wewe mwenye Biblia nzuri ukaandika, kwa sababu kuandika kuna nguvu pia katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi. Nahitaji utulivu kwenye ibada tafadhali. Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala akai kamwe. Sikiza kwa makini. Mwanadamu aliyezaliwa na nani? Kuna mtu hajazaliwa na mwanamke humu ndani? Mwanamke ni mtu wa aina gani? Mwanamke katika namna ya Kiafrika ni kiumbe dhaifu. Sio Kiafrika tu. Siku zote anaonekana ni mtu ambaye ni asiyekuwa na nguvu sana. Na hata wengine wanasema labda bila Eva Adamu asingefukuzwa bustani ya Edeni. Ninaongea habari za udhaifu. Kwa mtu umezaliwa katika mwanamke. Wewe ulipozaliwa ulianza na nini? Ulianza kucheka, ulianza kulia? Wangapi walicheka walipoambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Wote tulipozaliwa tukalia. Kwa nini? Vita. Kwa nini uzaliwe unacheka? Kwani Mungu alikosea akaumba wanaume na kwanza lazima mwanamke unacheka? Na mtoto asipolia unasema kwamba mtoto ana matatizo ya akili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Baada ya Adamu kukosea kule bustani ya Edeni, Eva alianza kuzaa na ule uzao ukazaliwa sio na mwanaume, na mwanamke. Ulivyo wewe, haijalishi una kitambi, haijalishi ni mnene, ni mfupi, ni mrefu, ni mwembamba, haijalishi umevaa vizuri kiasi gani, umezaliwa na mwanamke. Mimi pia, wote pamoja tumezaliwa na wanawake. Lakini la pili, anasema miaka yake ya kuishi sio mingi. Juzi nilikuwa naongea na baba mmoja ambaye ni mstaafu, ana miaka 70. Akaniambia, nilikuwa naangalia albamu yangu leo kwenye simu, marafiki zangu ambao tulisoma nao shule ya msingi, shule ya sekondari, ambao wameshakufa. Ninajisikia upweke kwa sababu wale ambao katika klasi yangu, watu wa miaka yangu, wengi hawapo. Baba pale anaweza kudhibitisha. Ukiona mtu ameshakuwa na mvi nyingi, ujue amezika watu wengi pia. Miaka yetu sio mingi sana kama tunavyodhani. Lakini anasema miaka yenyewe iliyokuwepo imejaa tabu. Na ni Biblia ndio imesema hivyo, maisha ni tabu, ni vita. Kufanya kazi sio raha. Kwenda kulima shamba sio raha. Kuamka asubuhi kuhangaika huku na kule sio raha. Hata kujifungua mtoto hakuna raha. Misiba kila siku mara kwa mara kwenye maisha ya mwanadamu. Vilio kila mara kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu hiyo ndio maana kuna vita juu ya maisha yake. Ambaye amekuja kutusaidia tupate nguvu ni mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Yesu.
Unapomwamini Yesu Kristo unaondoka katika kuwa mwanadamu wa kawaida, unaingia kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na unapokuwa ni mwana wa Mungu una mamlaka halisi kama mtoto wa Mungu, kinyume cha tabu, matatizo, kuishiwa miaka na shida. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema vizuri kwamba mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao. Asubuhi ya leo, yule ambaye amekuletea uzima tena uzima tele, ana makusudi abadilishe vita vyako ambavyo katika maisha yako na kuwa utukufu. Vita vinatokea wapi katika maisha yako? Cha kwanza ni vita vya kuzaliwa. Familia uliozaliwa itakuongoza kwenye vita vichache au vikubwa katika maisha yako. Watu ambao wamezaliwa katika familia za kichawi wana vita vikubwa zaidi kuliko watu ambao wamezaliwa katika familia za kichungaji. Labda watu ambao wamezaliwa katika familia ambao mama zao walienda kwa waganga kienyeji wana vita vikubwa hata kama wanapokuwa wameokoka kuliko mtu ambaye amezaliwa mama yake hajawahi kwenda kwenye mganga wa kienyeji. Maisha yako, aina ya vita unaweza kupigana navyo vinatokana na aina ya familia uliozaliwa. Ndio maana ukizaliwa familia ya Kikristo kunakuwa na vita, baba yako alishapigana yako, wala babu yako alishapigana, kwa hivyo inakupunguzia nafasi ya vita vyako, vinakuwa vichache. Kwa ni muhimu kujua kwamba kuna mambo katika maisha yako ambayo ni genetic, yani yanatokana na vinasaba. Mwili wako, nyumba uliyotoka, babako tabia zake alizokuwa nazo. Kama babako alikuwa ni fuska, ina maana wewe kuepuka ufuska itakuwa kazi ngumu sana. Unaweza kwenda vizuri kwenye ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10, unashangaa mwanamke anaanza kupata tabia mbaya, unashangaa ameanza kuchomoka kwenye ndoa. Kwa sababu sio vita vya kwako wewe, vimetoka kwenye familia yako. Kama nyumbani kwenu mama yako aliachika kwa mume, au itokee kwamba mume akamwacha mke, ina maana tayari ile vita imetengeneza faili la kuendelea kufuatilia wewe na kizazi chako. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 inasema, ikiwa misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Wale ambao ni wajenzi, ukikosea kwenye msingi, nyumba inakaa upande. Kwa kama msingi ulikotoka, huwezi kukataa ulikotoka, kwa sababu ndani yako kuna damu ya wazee wako ambayo inaitwa jina lako, ambayo inaitwa kwa jina ya ubini wako. Unafanyaje sasa? Kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, una uwezo wa kubadilisha leo historia yako ili kizazi chako na wewe mwenyewe muweze kwenda katika hatua nyingine ya utukufu. Unajenga upya msingi wa maisha yako. Maombi ambayo tena kuyafanya asubuhi ya leo yatakujengea upya msingi wa maisha yako ili uanze kutoka katika utukufu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ubovu katika msingi wa nyumba baba yangu, katika msingi wa nyumba mama yangu, ewe ubovu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapaka damu ya Yesu Kristo katika msingi wote wa maisha yangu, katika msingi wote wa nyumba baba yangu, wa nyumba mama yangu, katika jina la Yesu. Ewe adui uliyejenga ngome katika msingi wa nyumba baba yangu, ng'oka, ng'oka, achia msingi wangu, nenda kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu ataendelea kuongea na wewe juu ya mambo ya msingi unatakiwa uyamalize katika msingi wa nyumba baba yako. Biblia inasema kwamba atawakumbusha yote. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuendelea kukumbusha. Atakapokukumbusha, ingia ndani ya chumba chako, nenda kavunja ule msingi. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachowazuru. Jambo la pili ambalo linaleta vita vya ajabu maishani ni mahusiano. Mahusiano ya tendo la ndoa. Kijana ambaye amekuwa na mahusiano na wasichana wengi katika maisha yake, vita vyake sio ndogo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba unapohusiana na kahaba, mwili wako unaangamanika na kahaba. Kwa hiyo ina maana zile roho za yule kahaba zitatosa mwili wako. Ndio maana mwili huu hauokoki. Na ndio maana adui wa mwisho kushindwa ni mauti. Mauti maana mwili hautaenda mbinguni. Hakuna mwili utakaoenda mbinguni. Inaokoka ni roho yako.
Ndio maana hata Adamu alipoambiwa utakufa, kufa mwili. Alikufa roho yake, roho yake ndio ilipata matatizo, lakini sio mwili wake. Mwili wake uliendelea kuwepo, aliendelea kuwa Adamu vile vile. Ila mwili ukaanza kubadilika kwa sababu ulikuwa na sifa ya utukufu wa kutoharibika, ukaanza kupokea hali ambayo ni ya kuharibika. Sasa unapokuwa mtu ambaye amekuwa na mahusiano, awe mwanamke au mwanaume, na watu wengi zaidi, ina maana kuna roho ambazo zinaingia katika maagano ya damu katika maisha yake, na kwa namna hizo roho hazitamwachia kwa sababu ni madhabahu mpya. Mtu mmoja akasema, mwanaume ambaye anahusiana na malaya ana tatizo, au mwanamke ambaye anahusiana na mwanaume ambaye amekuwa na mahusiano mengine makubwa zaidi, ina maana kuna roho nyingi zaidi zinaingia katika maisha yake kuliko mtu wa kawaida. Kwa hiyo anaweza kuona kama Mkristo, mfano unakuta kama amejibaraguza, ametoka kwenye uzinzi, amekuja kanisani, ni mwimba kwaya, akaimba vizuri hapa, akaanza kucheza, akashangilia, jasho likamtoka, tukasema Bwana ameonekana leo, au mchungaji anakuja anaongea mambo yake, lakini ndani yake amebeba vita. Bomu linakuwa na muda. Shetani ni mjanja, anapanda mbegu. Mbegu unapopanda kamti kanakuwa kadogo, lakini leo tukiweka mbegu hapa tukaipanda, ikianza kukua tunaona kama kamti kadogo, lakini baada ya miaka 10, naomba nikwambie jengo lote linaweza kubomoka kwa sababu ya mbegu moja ambayo ilipandwa hapa, ilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo unapofanya kile kitendo kinaonekana kama ni kitendo kidogo, lakini naomba nikwambie unapanda mbegu ambayo siku moja itakuja kuadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajiuliza imetokea wapi vita hivi? Maana kwamba ile familia ya yule mwanamke au mwanaume ambaye unahusiana naye, ina maana unachukua yale maroho ya ile familia unaingiza na maroho yako. Yesu anasema kwamba mtu ambaye anamwacha Kristo anafanya kitu kingine, ni kwamba anakuwa na pepo mmoja, lile pepo linaenda kuingiza wengine 7. Sasa wale 7 tena akija moja moja wanaingiza wengine 7. Ndio maana yule mtu Yesu alikutana naye anaitwa Jeshi, alikuwa na mapepo 7,000. Sasa sijui na mapepo mangapi. Sijajua mahusiano yake yamekuwaje. Unajua? Lakini kwenye mahusiano ndiko ambako adui amepanda mbegu mbovu za kuharibu maisha ya watu. Sasa ni mahusiano yanaonekana kwa macho. Siku hizi shetani ametumia fashion mpya. Ameingia kwenye kina mama, ameingia kwenye kina baba. Juzi nimekuwa na story, mwanaume mzima ameingiliwa usiku na pepo. Ameshangaa asubuhi ameamka anakuta kama ameingiliwa mwanaume. Imetoka wapi? Ni mambo tunasikia mara nyingi kwa kina mama, lakini leo shetani anakuwa pepo bawa. Unajua pepo bawa? Wangapi hawajui pepo bawa? Hebu msitue jamaa, mwambie atulale katika kanisa ya Bwana. Pepo bawa ameingia ndani ya mtu na kuharibu maisha yake. Ni marufuku kulala nyumbani mwa Bwana. Kama unashindwa kulala usingizi, simama pale pembeni, sikiliza ibada katika jina la Yesu. Usimruhusu shetani akupe nafasi ya kulala katika nyumba ya Bwana. Wakati neno linaendelea, hakikisha ulali, kwa sababu ndio uponyaji wako. Na njia pekee shetani anaweza kunyang'anya utukufu wako ni kulala. Kwa hiyo utashangaa umesinzia na unatoka hapa kapa, ndio unaondoka kesho unakuja kapa, unashangaa ile mapepo yanaendelea kufanya kazi ndani yako. Usikubali hiyo trick. Ukiona usingizi mkubwa, nenda kanawe maji nje, ingia ndani tena, endelea na ibada katika jina la Yesu. Tumekuja, tumetoka mbali kwa ajili ya kumwabudu Mungu, hatujaja kwa ajili ya kutembea huko. Kwa hiyo anapokuwa amekuwa na mahusiano yanaharibu maisha. Hebu simama, sema: Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninaomba damu ya Yesu isimame kati yangu na aina yoyote ya madhabahu ambayo imejengwa kwenye maisha yangu kupitia njia ya mahusiano katika jina la Yesu. Ewe pepo mchafu, enyi madhabahu ambayo mmeingia ndani ya maisha yangu kupitia mahusiano ya kimwili, mahusiano ya kindoto, ninaamuru asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu wa Nazareti, ewe roho, ewe madhabahu, ng'oka, ng'oka, achia roho yangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Ninakataa mikataba yoyote ambayo nimeingia kwa sababu ya mahusiano, kwa kujua au kutokujua. Ewe mikataba, ewe mikataba, sikia sauti ya Bwana, vunjika, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinakatika. Sema, mbegu yoyote ambayo imepandwa mwilini mwangu kwa sababu ya mahusiano yoyote ambayo nimefanya au mwenzi wangu amefanya, yananiathiri mimi. Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, ewe mbegu, ewe mti wa uovu, Kauka, kauka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Jambo la tatu, ninaongea habari ya vita vya ajabu. Wewe unaona tu matokeo, unaona tu ndege inapita, lakini hujui nani ametengeneza ile vita. Nimekwambia kwanza, msingi. Uangalie sana msingi wa nyumba ya baba yako, kuna matatizo. Ndio maana mtu mmoja akakaa chini akaanza kuandika, hivi nyumba ya baba yangu nikiangalia matatizo yake ni nini? 1, 2, 3, 4. Hivi kuna nini hapo kinatokea? Akaandika chini. Akaenda kwenye nyumba ya mama yake, akaandika 1, 2, 3. Sasa kwa Afrika mara nyingi wanaangalia nyumba ya mama kwa sababu baba wa mtoto anamjua mama, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Siri ya baba, mama ndio anajua siri ya mtoto, si ndio? Ndio maana Waisraeli mtoto anaangalia mwanamke, sio mwanaume. Kwa mtoto alizaliwa na mwanamke ni mzuri zaidi kuwa Mwisraeli kuliko mtoto alizaliwa na mwanaume, kwa sababu hajui kama ni mtoto wa yule baba au itakuwa amesingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea ukweli wa maisha. Kwa maana nyingi unaweza kudili na nyumba ya baba yako, kumbe babako sio huyo. Unatakiwa udili na nyumba ya mama, kwa sababu kule ndio kwenye kizazi yenyewe ambako imefungwa mambo mengi katika maisha yako. Kwa anaangalia matatizo katika nyumba ya mamake. Anagundua 1, 2, 3, hao watu mara nyingi wanakuwa na vichaa. Hao watu mara nyingi hawakai mbali. Hao watu kwenye ndoa wadumu. Hao watu kwenye matatizo na haya. Anaandika yote. Alafu anaenda kuchukua Biblia. Anamuuliza Mungu, ulisema umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Ninachukua mafuta haya natia katika mikataba hii. Ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Anavunja misingi ya familia moja baada ya mwingine kwa kupangua katika jina la Yesu. Na kabla hujajua, unashangaa maisha yako yanaanza kupata nuru. Unashangaa lile ua ambalo lilikuwa linashindwa kukua linaanza kupata nuru ya kuweza kukua. Nimekwambia la pili ni mahusiano. La tatu ni masuala ya ndoto. Sasa kuna watu wanakuja na school of thought. Juzi nilikuwa nasikia kuna watu, ngoja nikwambie, kwenye kanisa hili, kwenye makanisa mengine, na ninaongea kwa nia ya utukufu, sio kwa kuponda aina yote ya huduma ya mtu wala kanisa lolote. Anakuja mtu, nikutana asubuhi na kijana mmoja, ni kijana mtanashati, ni kijana mzuri. Nilikuwa nimekwenda kwenye ibada siku ya Dar es Salaam saa 12 asubuhi, na akapaki gari yake pale, akaja kana, mchungaji, kila nikikaa naona mende anatembea kwenye miguu. Mende anatembea, mbona sioni mende? Kana mchungaji, kila nikikaa naona mende. Na tulipokuwa tumekaa naye pia akaanza kuruka miguu, mende mende mende. Nikasema jamaa ameanza kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari za vita visivyokuwa vinaonekana vya kawaida. Naongea vita ambavyo huwezi kuvitaja kwa macho, ukienda katika hali ya kawaida kwa nonsense. Nikasema hii sasa ni kuwa mpya kwangu. Nikamwambia tulia, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Tulipokuwa tumeinama kwa ajili ya kuomba huku akihangaika, Mungu akawa mwaminifu, akafunua pipa ambalo liko katika madhabahu fulani ambazo zimewekwa kila namna za wadudu kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu na kuwatesa. Kumbe kuna waganga wa kienyeji ambao wanapita mitaani wanapandikiza mambo kwenye nyumba za watu. Wangapi wameisha kuamka asubuhi wamenyolewa nywele? Hakuna. Nyie hamjawahi kunyolewa nywele. Wangapi wameamka asubuhi wamechanja chale? Bwana Yesu asifiwe. Umelala vizuri, unaamka asubuhi unaona kuna kitu kinawasha, alafu unapogusa unagundua kumbe kuna mtu amekuchanja chale na hujajua amekujaje. Wakati wa usiku wanapanda matatizo kwenye maisha ya watu ili kwamba watu wakaweze kuwatafuta, na unakuta kibao, ukiona kibao katika mtaa wenu kimeandikwa kibao mganga mashuhuri kutoka Sumbawanga, ujue usiku na kazi inafanyika, kwa sababu atakosa umaarufu. Kwa anapotengeneza matatizo kwenye maisha ya watu kana kwamba anakuja kutatua matatizo, lakini nia kubwa, shetani ni mwongo, shetani hajawahi kuwa mkweli. Atakwambia tutafukuza wachawi katika mtaa huu, lakini umesikia wapi ufalme unafitinika? Ni mchezo ambao shetani anacheza magirini, kwa sababu shetani haonekani kwa macho, anatumia nguvu nyingine kwa ajili ya kufanya vile. Kwa kupitia ndoto, adui anafanya kazi ambayo ni ya kupanda mbegu mbovu kwa ajili ya kuweza kuharibu maisha ya watu. Ndoto zifuatazo kuwa nazo makini sana. Unapoota unatumikishwa na mtu mwingine. Usiku unashangaa uko shambani kwa mwenzako, mwenzako mnafanya naye kama mnakaa naye katika nyumba moja, lakini wewe sasa uko shambani kwake, naye anaendelea kufaidi ile ambayo ni jasho yake. Maana kuna ishara ya kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika kwa ajili ya kuondoa utukufu wako, jasho lako liweze kuchukuliwa na mtu mwingine, na kwa namna nyingine uweze kuwa na tabu. Mmoja akasema anaota usiku, anapoangalia kwenye kioo anajiona sura nyingine. Mwingine akasema anaamka asubuhi anamuona mtu mwingine ambaye ni yeye. Yaani ukijiangalia kwenye kioo unamuona wewe ni wewe, lakini unamuona kuna mtu mwingine Sako amekaa pembeni yako. Ina maana kuna roho katika ulimwengu wa roho ambayo inamwakilisha yule mtu. Lakini uwe makini na ndoto, kwa sababu ndoto zina tafsiri nyingi za uongo. Kwa sio sehemu ambayo tunatembea sana mpaka katika roho sana. Na kuna uongo mwingi ambao unaendelea. Kuna watu wameshafanyika watumwa kwa sababu ya ndoto. Kuna watu kazi yao ni kutisha watu. Umeota nyoka? Funga siku 30. Maskini ya Mungu, mtu anafunga siku 30. Who told you? Mungu ana njia nyingi. Pata muda na Roho Mtakatifu. Hata ukijitoa tu katika, kama unaona umeota ndoto mfululizo nyingi sana, jitoe tu, kaa mbali na mji kwa muda fulani. Huku sisi tuko katika mbali na mji. Ukijisikia panda basi huko, njoo kaa kwenye ibada huko hata siku nzima, asubuhi mpaka jioni. Mungu ataongea na wewe, atakusaidia kujua tatizo ni nini. Kwa unaweza kuota unaona mambo ambayo sio sahihi, lakini mbaya zaidi ni pale unapoota kama mwanamke au mwanaume una mahusiano ya tendo la ndoa wakati wa ndoto. Vile vitu vina madhara makubwa katika maisha ya binadamu. Paulo anasema msifanyike mwili mmoja na kahaba. Manake mateso ya nyumba yule mtu anafanyana mapenzi katika ndoa, katika ndoto, yataendelea kufuatilia. Na ni njia ambayo shetani amepanda mbegu nyingi za uovu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ndoto ambayo nimeota kuhusiana na mahusiano katika maisha yangu, ewe ndoto, asubuhi ya leo, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ninaua madhara yako, ninaua mikataba yako. Toka kwenye mwili wangu, toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu, achia akili zangu, toka kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mwili wangu, ninauchovya katika pipa la damu ya Yesu. Ewe ndoto mbovu, ewe madhara ya uhusiano usiku, toka, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Wengine wameota na watoto wananyonyesha. Mpendwa, tutaongea siku nyingine kwa ajili ya hilo, lakini Mungu akupe neema, usije ukaacha hivyo vitu ukiviona. Chukua hatua upesi, kwa sababu mwanadamu siku zake za kuishi sio nyingi. Una miaka mingi chini ya jua, muda wa kusahisha makosa ya kipumbavu haupo. Muda sio mrefu, kama jani la kondeni, kama ua la kondeni utapita. Watoto wako unawaachia historia gani? Mungu akikupa neema, kizazi kinachokuja baada ya wewe, watoto na wajukuu wako unawaachia mateso ambayo mwenyewe umepitia? No, lazima ufike sio useme imetosha, imetosha, hii hali itanizuru mimi na hapa nazuia, na watoto wangu hawatakuwa na shida. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Jambo la nne ni swala zima la wingu la uovu katika maisha ya mtu. Kijana mmoja alinijia akaniambia, mchungaji, sio kwamba sipati hela, hela napata, sio kwamba sipati kazi, kazi napata, lakini sina amani moyoni. Niliamua kumpokea Kristo, lakini bado naona hali yangu imekuwa mbaya zaidi, maisha yangu yamekuwa magumu zaidi. Naomba nikwambie wazi, hapa nilipo navuta bangi, navuta sigara, ingawa nasali kanisani, kwa sababu nikikaa wakati mwingine nikitafakari, naona kichwa kinaanza kupata moto, naamua kujificha. Mateso, mwamvuli wa uovu. Tukafumba macho pamoja. Tulipoanza kuomba, nikamwona katika neema ya Mungu mafunuo akiua mtu. Nikamwambia, umekwisha kuwa mtu? Nikamwambia ndio, nilikuwa jambazi zamani, na tulikuwa tunaingia kwa nyumba za watu na tulikuwa tunatesa watu, Na kuweza kuchukua vitu, TV, radio, lakini siku hizi nimeacha. Nikamwambia damu za watu ulioumiza zinakulilia, haitakuwa amani kwako wala kizazi chako. Kaambia nifanyeje mchungaji? Nikamwambia Yesu anaweza kuchukua dhambi zako akazipeleka magharibi na zikawa mbali na mashariki, lakini uwe tayari kutubu na kukiri. Kwa kabidi tumuingize katika maombi ya siku 3 mfululizo za kuweza kumlilia Bwana, kuvunja ile mikataba. Ngoja nikwambie, tatizo sio kuokoka. Kumbuka, tatizo sio kuokoka, tatizo ni kwamba unavunjaje mikataba ambayo uliingia bila kujijua. Kwa sababu utakapokuwa umeokoka, huu mwili hauokoki, inaokoka ni roho yako, mwili. Ndio maana mpaka leo pamoja na Yesu Kristo kuja, bado mwanamke anazaa kwa nini? Kwa uchungu. Ndio maana mpaka leo unakula kwa jasho. Mwili hauokoki, lakini roho yako ina amani, kwa sababu ndani ya Kristo anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo na kupata shida, nitawapa pumziko. Roho yako imepumzisha, lakini kuna mambo katika mwili inabidi yavunje na kuyabomoa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, damu yoyote ya mtu ambayo inafuatilia maisha yangu, ninaomba kupitia damu ya Yesu, e damu, kauka kwa jina la Yesu. Baba, inawezekana kwa kujua au kutokujua, nimemwaga damu ya mtu, nimefanya mtu mwingine apate madhara. E Bwana, asubuhi ya leo, baada ya kusikia neno lako, ninatubu dhambi hii, nisamehe Bwana, ninatubu kwa moyo wangu wote. Inawezekana kwenye maisha yangu nimetoa mimba au nimemsaidia mtu mwingine akatoa mimba, najua nimefanya mauaji. Baba, ninakuja mbele zako, naomba rehema, naomba msamaha Bwana, nihurumie Mungu wangu, ondoa uovu huu ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inaonena mema, inene mema tena Bwana juu ya maisha yangu. Ninavunja laana, ninavunja laana, ninavunja vifungo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nisafishe upya kwa maji ya hisopo, nipone Bwana, furaha ya wokovu wako ikarejee ndani yangu. Ee mwili wangu, ee mwili wangu, ninakuamuru, acha mikataba hiyo, toka katika maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la tano, dada mmoja akasema yuko chuo, akasema nikasikia sauti inaniambia nenda kwenye dance. Nikaenda muziki, nikakutana na mbaba mmoja. Kilichotokea baada ya pale ni majuto, na kwa nje anaonekana amependeza, binti ya kila anajibalaguza, mambo ambayo alifanyiwa hajawahi kufanyiwa mwanadamu yote duniani. Ninaongea habari za sauti. Kuna sauti nyingi za uongo zinapita, zinaharibu maisha yako. Na wakati unapita, kuna sauti inakwambia wewe huwezi kufanikiwa, wewe mimi nimechoka mbaya tu, na unajisemea mwenyewe. Binti anajiangalia kwenye kioo anasema, mimi ni mbaya. Anajiambia mwenyewe, wewe Mungu hajawahi kuumba mtu mbaya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbaya, everything kichwa duniani kina uzuri. Kuna beauty katika chochote kwenye maisha yake. Hiyo sauti inayokuambia mambo sio sauti ya Mungu, ni sauti ya adui. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninavunja mikataba na sauti zozote zinazoniambia mambo ya uovu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe sauti ya kuzimu, ninafuta sauti yako, ninafuta sauti yako, toka kwenye maisha yangu. Baba, ninaomba maneno yoyote ambayo nimeyasema kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu katika ulimwengu wa roho na ananifuatilia, ninayafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, ninayafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba maneno yoyote ambayo wamesema juu yangu katika ulimwengu wa roho kinyume cha hatima yangu, Ewe maneno, sikia sauti ya Bwana, futika, futika, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Sikiliza, dawa ya kuondoa sauti sio maombi, ni kusoma neno na kuomba. Kama umeamua kushiriki na huduma hii katika maisha yako, hakikisha angalau sura moja ya Biblia unaisoma kila siku. Usifanye masiara mpendwa, tuko vitani. Na hii vita ni tricks na techniques. Usimruhusu shetani mpaka ameharibu sana kizazi chako ndipo ukaweza kutoka. Amua wewe kuwa mkombozi wa wewe mwenyewe na kizazi chako na familia yako. Maneno ya kitabu hiki yasitoke kichwani mwako, yatakuwa ni dawa moyoni mwako, yatakuwa ni afya katika ngozi yako. Amua leo, sema: Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote ambayo inazuia nisisome neno la Mungu, ewe mamlaka, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ambayo inanifanya nikianza kusoma Biblia naanza kuona giza, naanza kuona vitu vingine, naanza kuona mawazo tofauti, ewe roho, kuanzia leo kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho kwa leo, ninaongea habari ya vita vya ajabu vya kiroho, chanzo chake na namna ya kuweza kutatua. Ni matamko ya watu ambao ni wakubwa kwako. Anaweza kuwa mzazi wako, anaweza kuwa mlezi wako, anaweza kuwa mjomba wako. Mama yako alikwambia, wewe ngoja nao utapata ndoa, tutakuona, si unanicheka mimi? Lile tamko ni laana. Inawezekana uliombwa kitu na wazazi wako na ukashindwa kuwapatia, wakatamka mambo fulani ambayo leo yanawezekana kwa namna moja au nyingine yanaathiri mwelekeo wa maisha yako. Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziweze kujaa heri na kuweza kutimiliza miaka yako. Maneno ya wazazi au wale waliokuzaa yana maana kubwa katika maisha yako. Nakumbuka kijana mmoja ambaye alimtukana mama yake, na bahati mbaya yule mama akafariki. Alikwenda kwenye kaburi la yule mama akaanza kulia, mama nisamehe, it's too late. Mama yake alimtamkia maneno mabaya sana. Yule kijana mpaka leo ana miaka zaidi ya 54, tunafanya naye kazi, hawezi kuoa. Alikula laana ya mama. Lakini naomba nikwambie, Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Na ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa matatizo yoyote, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo anaweza kufutika. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya matamko ambayo amefanywa na baba yangu juu ya maisha yangu, ambayo yanaathiri maisha yangu na kuniletea vita, Baba, kwa damu ya Yesu ninafuta matamko yale, ninayafuta matamko yale, ninayafuta matamko yale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Matamko yoyote kinyume na maisha yangu ambayo ametoka nyumba baba yangu, ambayo ametoka nyumba baba yangu, ninayafuta matamko yale, ninayafuta matamko yale, ninayafuta matamko yale katika jina la Yesu. Baba nisaidie. Baba, ninaomba kusanyiko lolote la kichawi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kutoka mahali napoishi, ninaomba hiyo madhabahu ambayo jina langu limepelekwa kule, au nguo yangu imepelekwa kule, au nywele zangu zimepelekwa kule, au chochote kiwakilishi, hata mguu wangu wakichota udongo, Baba ninaomba, ewe madhabahu, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana. Naagiza moto wa Eliya juu yako, radi ya Mungu ikuangamize. Moto wa Eliya juu yako, radi ya Mungu ikuangamize. Achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu.